الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu Al-Fiqh Al-Muyassar, kitabu chetu Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi Al-Kitabi was-Sunnah, kilichoandaliwa na nukhbatun min al-ulama, jopo la maulama, jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Na tukiwa katika kitabu Al-Muamalat na katika mlango huu unaozungumzia mambo ya al-buyu', mambo ya biashara. Na leo biidhnillahi azza wa jal tutaingia katika almas'alatu sadisa, mas'ala ya sita ambayo inaeleza albuyuu almanhiyu anha, biashara zilizokatazwa. Albuyuu almanhiyu anha, biashara zilizokatazwa. Anasema rahimahullahu ta'ala, naha ash-shari'u al-hakimu an ba'd al-buyu', imekataza sheria yenye hekima. Naha ash-shari'u al-hakim, imekataza sheria yenye hekima au mwenye sheria ambaye ana hekima, sawa, amekataza. Ash-shari' anaweza akawa ni Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza akawa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo amekataza mwenye sheria mwenye hekima an baadhi albuyu'i, kutokana na baadhi ya biashara, idha tarattaba alaiha tadyi'un lima huwa aham, itakapopelekea au zitakapopelekea biashara hizo kupoteza yale mambo ambayo ni muhimu zaidi. Idha tarattab alaiha au zitakapopelekea biashara hizo tadyi'un lima huwa ahamu, kupoteza yale mambo ambayo ni muhimu zaidi. Kana tushghilu an adai ibadatin wajiba. Hapo kwenye kitabu imeandikwa kana, eh? Lakini kaan ndio ilivyo, sawa eh? Sijui ndio vitabu vyote vipo hivyo au vingine viko kaan kana. Kwa hiyo turekebishe hapo, ni khata'un matba'i, typing error hiyo, maana ni makosa ya uchapaji. Kwa hiyo kaan tushghila an adai ibadatin wajiba, kama vile kushughulisha kutokana na kutekeleza ibada ya wajibu na lazima. Mfano biashara ile ikamshughulisha mtu kutekeleza ibada ya lazima. Kwa hiyo hapo biashara hiyo itakuwa imekatazwa kwa sababu inakushughulisha kufanya nini? Kutekeleza ibada. Mfano ibada ya sala ya Ijumaa, ibada ya sala ya fardhi yoyote ikawa inakushughulisha, basi biashara hiyo itakuwa inakatazwa. Au yatarattabu alaiha idrarun bil akharin, au ikapelekea biashara hiyo kuwadhuru wengine. Au yatarattabu alaiha, ikapelekea biashara hiyo idrarun bil akharina, kuwadhuru wengine.
Wa min hadhihi albuyu'i almanhiya anha, na katika biashara hizi zilizokatazwa, ya kwanza anaanza jumla yake hapa zimetajwa biashara nane hizi, aina nane za biashara ambazo zimekatazwa. Akianza ya kwanza anasema albay'u washara'u ba'da al-adhani athani yawm al-jum'a. Albay'u washara', kuuza na kununua. Albay'u washara', kuuza na kununua, baada al-adhani athani yawm al-jum'a, baada ya adhana ya pili ya siku ya Aljumaa. Khatibu kashapanda juu ya mimbar, wewe ikawa bado unaendelea na biashara au duka liwazi, basi ujue hapo unafanya biashara iliyokatazwa. Anasema Nazoni, la yasihu albay'u wala ash-shara'u mimman talzamuhu salatu aljumaa, haisihi biashara kwa maana kuuza wala kununua kutoka kwa yule ambaye inamlazimu yeye sala ya Aljumaa baada al-adhani athani, baada ya ile adhana ya pili, haitosihi biashara hiyo. Sawa eh? Haitosihi biashara hiyo kwa sababu biashara ni akdi, kwa maana fungamano ambalo ili lisihi maana yake lipate watu sahihi, watu waliokamilisha masharti. Kwa hiyo ikiwa wale ambao wanalazimika kuswali Ijumaa wanafanya biashara baada ya adhana ya pili, manake biashara hiyo haitosihi. Hiyo maana hapo. Na alisema kwamba kutoka kwa yule ambaye inamlazimu swala ya Ijumaa, kuonesha kwamba kuna watu ambao hawalazimikiwi na swala ya Aljumaa, kwa maana hiyo wanaweza kuendelea na biashara wakati huo. Kwa mfano wanawake, duka la mwanamke. Kwa hiyo hatuwezi kumlazimisha kufunga duka wakati ule wa swala ya Aljumaa, kwa sababu yeye haimlazimu swala ya. Lakini sasa hiyo lazima iangaliwe vizuri kwa sababu pengine ile kuwa kawazi duka lake pale karibu na msikiti pengine ndio itapelekea hao wengine wasiolazimika au wanaolazimikiwa kuswali Ijumaa kwenda kununua. Ndio maana katika nchi ya Saudia adhana tu maduka yote yanatakiwa yafungwe yote. Ukiwa hujafunga duka muda wa adhana, basi wewe utakuwa umefanya kosa na utastahiki kulipa faini. Tayari. Maana ukishaadhiniwa tu adhana, taa zote za maduka zinafungwa, watu wanafunga. Yani sio kufunga milango, na mtu anaweka tu ile ishara kwamba pamefungwa, kama anaweka pazia, anaweka turubali, anaweka nini, sawa eh? Kuonesha kwamba sasa hivi hatutoi huduma. Kwa hiyo ile kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufunga ule mlango wa zile sababu za kusema kwamba mimi silazimikiwi bwana, mimi nalazimikiwa, sawa eh? Kwa hiyo ni aula bora muda wa Ijumaa maduka yafungwe tayari eh? Tayib. Lakini kisharia kwamba wale ambao hawalazimikiwi na hii swala ya Ijumaa wanaweza kuendelea na biashara wakati ule tayari, wanaweza kuendelea na biashara wakati ule. Kwa mfano msafiri akanunua kwenye duka analouza mwanamke, sawa. Kwa hiyo hakuna ubaya na biashara itasihi. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikri llahi wadharul bay'. Haya maarufu, yani enyi ambao mlioamini, itakapoadhiniwa sala katika siku ya Ijumaa, basi kimbilieni katika utaji wa Allah na wacheni biashara. Kimbilieni katika utaji wa Allah, kimbilieni mkasikilize khutba. Dhikri hapa ni khutba kama alivyotafsiri maulama.
Kwa hiyo nendeni katika utaji wa Allah, nendeni katika khutba, wadharul bay', na acheni biashara, acheni mambo ya kuuza na kununua. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, fanya hivyo ni bora zaidi kwa nyinyi ikiwa mnajua. Faqad naha Allahu ta'ala 'anil bai'i fi hadha alwaqti, kwa hakika amekataza Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kufanya biashara katika wakati huu. Wanahyu yaqtadhi at-tahrim, na katazo hili linapelekea uharamu, linamaanisha uharamu wa kitendo hicho. Kitendo kishakatazwa, acheni. Kwa hiyo na lile katazo linamaanisha uharamu, kwa maana mtu akifanya biashara wakati ule anakuwa amefanya jambo la haramu. Wakasema wa adamu sihhati al-bay', kamalizia akasema na uharamu huo unamaanisha pia, au katazo hilo linamaanisha pia kutokusihi kwa biashara hiyo, kwa sababu imekatazwa tayari. Ingawa baadhi ya wanazuoni wanajuzisha, kwa maana kitendo kilichofanyika ni cha haramu, lakini biashara inakuwa imesihi ikiwa imekamilisha yale masharti yake. Sawa. Baadhi ya wanazuoni wamekwenda hivyo, wametenganisha baina ya hukumu mbili. Lakini kwa nini ufanye wakati jambo limekatazwa? Kwa hiyo ni aula kuepuka mambo yaliyokatazwa. Kwa hiyo hiyo ni biashara moja katika biashara zilizokatazwa. Ya pili, bai'ul ashya liman yasta'inu biha ala ma'siyati llah, kuuza vitu kwa yule ambaye anayevitumia vitu hivyo. Isti'ana ni kuomba msaada, sawa eh? Lakini kwa hapa ili itafsirike vizuri tunasema kutumia. Liman yasta'inu biha, kwa yule ambaye anayevitumia vitu hivyo, ala ma'siyati llah, katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Vitu ni vya halali kabisa, vitu vya halali, sawa eh? Lakini anavitumia katika jambo la haram, la kumuasi Allah. Akatoa mifano hapo, mfano unauza zabibu, unauza mapapai, sawa eh? Tayari, lakini unajua sasa huyu mnayemuuzia mapapai haya anakwenda kutengenezea pombe, sawa eh? Huyu namuuzia hili panga, usiku kazi zake kwenda kukaba watu na kufanya nini, sawa eh? Vitu vya halali, lakini unajua kwamba hivi anakwenda kutumia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nao huo ni uwanja mpana mno, mifano yake iko mingi sana, haina idadi. Kwa hiyo bai'ul ashya, kuuza vitu, liman yastainu biha, kwa yule ambaye atakayevitumia, ala maasiyati llahi, katika kumwasi Allah, au yastakhdimuha fil muharramat, au akavitumia vitu hivyo katika mambo yaliyoharamishwa, mambo yaliyoharamishwa. Kwa hiyo fala yasihu bai'ul asir liman yattakhidhuhu khamran, kwa hiyo haitofaa, haitosihi kuuza juisi kwa yule mtu ambaye atakayeigeuza na kuifanya juisi hiyo kuwa ni ulevi, ni pombe, sawa eh? Juisi baadaye anageuza anaifanya pombe. Unajua sasa kwamba huyu ndo jambo lake anakwenda kulifanya, tofauti na yule ambaye hujui, sawa. Yule mtu ambaye hujui hali yake inafaa kumuuzia, na si lazima kila anayekuja kununua ukamdadisi tayari lakini ikikubainikia tu kujua kwamba huyu anatumia jambo hili kwa haramu, basi huyo hutakiwi kumuuzia, kwa sababu ukimuuzia utakuwa umemsaidia katika uovu wake.
Kwa hiyo wala alawani liman yashrabu biha alkhamr, wala haifai kuuza vyombo kwa yule ambaye atanywea ulevi. Najua huyu kaja kununua labda vikombe hivi au glasi hizi kwa lengo la kwenda kuweka kwenye baa yake huko, au kwa ajili ya kwenda kunywea ulevi. Kwa hiyo haitofaa. Wala bai'u silahi fi waqti alfitnati baina almuslimin, wala kuuza silaha katika wakati wa fitna baina ya Waislamu. Sawa eh? Wala bai'u silahi, wala kuuza silaha fi waqti alfitnati baina almuslimin, katika wakati wa fitna baina ya Waislamu. Wala bai'u silah, wala kuuza silaha fi waqti alfitnati baina almuslimin, katika wakati wa fitna baina ya Waislamu. Wakati ule pengine Waislamu wanazozana, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, fitna imeenea, kila mtu akawa anauliza nani anauza ile, nani anauza zile silaha, mapanga tutapata wapi yale makali mazuri yale Mtu akasema mie. Basi pale kuuza hapo haifai. Kama unazo silaha zifiche, siuze. Kwa sababu gani? Zitapelekea kusababisha madhara baina ya Waislamu. Au hata hizi silaha ambazo ni za kilimwengu hizo, kuwauzia wale watu ambao wanahisi kwamba hawa wanakwenda kutumia katika pengine kuwadhuru Waislamu, basi haitofaa ikiwa tuna mamlaka haya. Sawa eh? Kwa hiyo waaiddu lahum, waandalieni mastata'tum min quwwa, yale mnayoyaweza katika nguvu. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, nasaidianeni juu ya wema na uchamungu, wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, wala msisaidiane katika uovu na uadui. Saidianeni katika wema na uchamungu, katika mambo ya wema na mambo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, wala msisaidiane katika mambo ya uovu na mambo ya uadui. Hiyo ni biashara ya pili. Biashara ya tatu, bai'u lmuslimi ala bai'i akhihi, kuuza muislamu juu ya biashara ya ndugu yake. Bai'u lmuslimi ala bai'i akhihi, kuuza muislamu juu ya biashara ya ndugu yake. Mithaluhu, mfano wake, an yaqula liman ishtara shay'an bi'ashara, ni kusema kwa yule mtu ambaye amenunua kitu labda kwa 10, yani 10,000 mathalan, sawa eh? Kashanunua kitu kwa 10,000, ana abiuka mithlahu bi arkhas min, mimi nitakuuzia mfano wa kitu hicho kwa bei rahisi kuliko hiyo, nitakuuzia kwa 8 tu au kwa 5 tu. Au abiuka ahsana minhu binafsi thaman, au nitakuuzia kizuri zaidi lakini kwa bei hiyo hiyo. Unataka nini? Arejeshe kile aje anunue kwako. Fitna hiyo katika biashara, sawa eh? Kwa hiyo haifai biashara hiyo, biashara hiyo haifai. Biashara ya kufitinishiana na kuharibiana haifai. Tayari. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa hadithi Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din, wala wasiuze baadhi yenu juu ya biashara ya wengine. Wala yabi' ba'dukum, wala wasiuze baadhi yenu ala bai'i ba'din, juu ya biashara ya watu wengine. Kwa maana usiuze kwenye biashara ya mwingine, wewe mwachie yule, wewe mwambie kwa upande wako me na biashara yangu hii kipenda takuuzia, sio tena unaharibu ile biashara ya ndugu yako. Wala yabi' ba'dukum, wala wasifanye biashara baadhi yenu ala bai'i ba'd, juu ya biashara ya watu wengine. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Asharau ala ashara, kununua juu ya ununuzi. Asharau ala ashara, aina nyingine ya biashara zilizokatazwa, kununua juu ya ununuzi. Mithaluhu, mfano wake, an yaqula liman baa shay'an, ni kusema kwa yule aliyeuza kitu, ifsakh albay', hebu akhirisha ile biashara ile. Kishauza, anamwambia arejeshe, rejeshe pesa zako, rejeshe pesa zake. Sawa eh? Sawa. Wa ana ashtarihi minka bi akthar, na mimi nitanunua kwako kwa bei au kwa pesa nyingi zaidi, nitanunua kwako kwa pesa nyingi zaidi. Baada an ittafaqa albai wal mushtari ala thaman, baada ya kusha kukubaliana muuzaji na mnunuzi kwa thamani maalum, washakubaliana, alafu yeye mtu anaenda kuingia kati kwenye ile biashara. Hiyo ni fitna katika biashara kama iliyotangulia. Ile iliyotangulia ilikuwa ni katika mambo ya kununua, lakini hii katika mambo ya kuuza. Yule muuzaji pale alikuwa anazungumza na mnunuzi, huku anazungumza na muuzaji. Kwa hiyo katika njia zote mbili hizo haifai biashara ya namna kama hiyo. Nasema hadhihi sura dakhila fi nahyi alwarid fi alhadithi sabiq, na sura hii inaingia katika katazo lililokuja katika hadithi ile iliyotangulia kule, inaingia kule, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, sababu bai' inakusanya kuuza na kununua, lakini ikitenganishwa bai' na shara, bai' inakuwa ni kuuza, shara inakuwa ni kununua. Tayari eh? Ni maneno mawili ambayo idha iftaraka ijtamaa wa idha ijtamaa iftaraka, kama tulivyoona katika baadhi ya maneno kama al-iman na al-islam, eh? Nafikiri tunakumbuka. Tayib, biashara nyingine bai'ul ina, biashara ya al-ina. Wa suratuhu, na sura ya hii al-ina, an yabia shakhsun sil'atan li akhara, ni kuuza mtu bidhaa kumuuzia mtu mwingine, bithamanin ma'lumin, wa thamani maalumu, ila ajalin, mpaka wakati maalum, ila ajalin, mpaka wakati maalum. Tayari, kwa maana anamuuzia mtu bidhaa kwa thamani maalum mpaka wakati maalum, yani anamwambia bana, mimi chukua kitabu changu hichi nakuuzia kwa shilingi 10,000, lakini utakuja kunilipa baada ya wiki, ila ajal, mpaka wakati maalum. Thumma yashtariha minhu alba'i'u bithamanin hadirin aqal, sio washakabidhiana, washakubaliana, ndio yule muuzaji anamwambia basi niuzie mie, ndio kishakuwa chake yule mnunuzi, niuzie mie kwa thamani ya chini, lakini nitakulipa sasa hivi. Sawa, nitakulipa sasa hivi, kwa maana niuzie mie kwa 8,000. Sawa, niuzie mie kwa 8,000. Wa fi nihayati al-ajali, na mwisho kule wa wakati ule, ikishafika ile wiki, Yadfa'u almushtari athamana alawwal, yule mnunuzi atakuja kulipa ile thamani ya kwanza ambayo ni 10,000 tayari, kwa maana itakuwa amempatia huyu, kwa maana tofauti pale itakuwa ni 2,000, au sio? Tofauti pale itakuwa ni 2,000. Tumefahamiana? Au anaweza akampa yule 8,000, basi sawa, mimi na alafu na yeye yule akaja kumpa hiyo 10,000 tayari. Sasa hapa anasema, na hii imejirejea vile vile, kana ka an yabia ardan bi 50, anatoa mfano kama vile kuuza ardhi kwa 50,000, 50,000 mathalan, yadfauha baada sana, ambazo watakuja kuzilipa baada ya mwaka mmoja. Thumma yashtariha albai'u minhu bi 40,000 naqdan, kisha akaja yule muuzaji akanunua kwake kwa 40,000 akampa pale pale, sawa, akampa pale pale 40,000. Wayabqa fi dhimmatihi al-50,000 yadfa'uha al-mushtari ala ra'si sana, lakini ikabakia katika dhima yake ile 50,000 zile ambazo atakuja kuzilipa mnunuzi huko baada ya huo mwaka. Wasumiyat ina, na imeitwa biashara hii ni ina kwa sababu gani? Lianna almushtari ya'khudhu makana as-sil'ati aynan, kwa sababu mnunuzi anachukua nafasi ya bidhaa ainan, yani kwa pesa, ay naqdan hadiran, kwa pesa zilizopo hadhir, kwa pesa zilizopo mbele yake. Yeye ndo mwenye bidhaa, anachukua bidhaa na anachukua na pesa tayari. Kwa maana huyu ameuza, sawa, ameuza ardhi kwa 50,000, lakini akamwambia mimi utakuja kunilipa baada ya mwaka, muuzaji. Lakini mnunuzi akanunua, kwa maana yule muuzaji akanunua kwa yule mnunuzi pale pale kwa 40,000, lakini amlipe kesh. Sawa, mnunuzi au muuzaji akanunua kwa yule mnunuzi kwa 40,000, kwa maana yeye huyo alikuwa nayo ile ardhi, lakini alikuwa anataka nini? Anataka pesa, anataka pesa. Kwa hiyo kunabakia katika dhima yake 50,000 ambazo atakuja kuzitoa yule mnunuzi yule baada ya mwaka. Sawa eh? Nasema hurima hadha albay, na imeharamishwa biashara hii, liannahu hilatun yatawassal au yatawassalu biha ila riba, kwa sababu huu ni ujanja ambao unaopelekea nini? Riba. Sawa eh? Huu ni ujanja ambao unaopelekea nini? Riba, kwa sababu ile tofauti iliyopo ile ni riba ambayo inaikusudia yule muuzaji wa mwanzo kuipata. Sawa eh? Anakusudia yule muuzaji wa mwanzo kuipata. Fani Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao watu wawili, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha tabayatum bil'ina, mtakapouziana kwa ina, wa akhadhtum adhnab albaqari, na mkawa mnashika na mnachukua mikia ya ng'ombe, wataraktum aljihad, na mkaacha jihad kupigania dini ya Allah, sallata Allahu alaykum dhullan, Allah atakusalitishieni udhalili, la yarfa'uhu, Hataunyanyua na kuondosha, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi katika dini yenu. Hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi katika dini yenu. Kwa maana biashara hizi ni katika zile zilizokatazwa. Idha tabayatum bil'ina, mtakapouziana kwa ina, yani hii ujanja ujanja, ili mtu apate pesa na kitu, lakini ana shida yake ni pesa, kwa hiyo akafanya fanya ujanja ili apate zile pesa. Na mkachukua mikia ya ng'ombe, kwa maana kama walivyotafsiri wanazuoni kwamba mkawa mnalima vile kupitia wale ng'ombe wale, sawa eh? Ng'ombe si walikuwa wanatumika kulimia na mpaka sasa hivi wanatumika. Kwa hiyo kama mmeshika mikia ya ng'ombe, kwa maana mkawa mnalima tu, nyinyi kazi yenu kulima. Wataraktumul jihad, na mkaacha jihadi kupigania dini ya Allah. Sallatallahu alaikum dhullan, Allah atakusalitishieni nini? Udhalili. Allah atakusalitishieni udhalili, la yarfa'uhu, ambao hataunyanyua, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi katika dini yenu. Sawa eh? Mpaka mrudi katika dini yenu. Kwa maana mtakapokuwa mmeridhika na mambo ya dunia nyie mkaacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtapata udhalili, waliyadhu billahi min dhalik. Sawa eh? Kwa hiyo tunapaswa kwamba turudi katika dini yetu, turudi katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tuache hizi biashara zilizokatazwa, ili Allah subhanahu wa ta'ala atupe nini? Rifa, atunyanyue na atutoe katika udhalili tulionao Waislamu ulimwenguni. Tayari hapo eh? Basi inshallah tutakuja kuendelea nazo hizi biashara zilizokatazwa katika darsa ijayo biidhnillah. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naam, na huku tumefikia wapi? Naam, shaka. Ashartu alkhamis tumeisoma au bado eh? Tunaanza hapo. Nasema rahimahullahu ta'ala, ashartu alkhamis, sharti la tano katika masharti ya swala ni izalatu najasa, ni kuondosha najis. Min thalathin, kutoka katika maeneo matatu. Min albadani, kutoka katika mwili, kwa maana mwili hautakiwi uwe na najis kabla ya swala. Wathaubi, na kuondosha najis katika nguo. Wathaubi, na kuondosha najis katika nguo. Walbuqati, na katika eneo ambalo unatumia kwa ajili ya swala, kuondosha najis katika maeneo hayo matatu. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zisafishe, na nguo zako uzisafishe. Na dalili ziko nyingi, lakini kwa kuwa ni mukhtasar ametuchagulia aya hii. Lakini kuna hadithi ile ya yule mtu ambaye Mtume sallam alipita kwa watu wawili ambao wanaadhibiwa, kusema hawa hawaadhibiwi kwa dhambi kubwa, ama mmoja wao alikuwa anafitinisha baina ya watu, na huyu mwingine kana la yastanzihu min albawl, alikuwa hajikingi kutokana na mkojo, yani akenda msalani anarusha tu, wala hajisafishi vizuri. Matokeo yake ni kuadhibiwa kaburini, waliyadhu billah. Kuonesha kwamba mtu anatakiwa ajisafishe na aondoshe najis katika mwili wake, ajitahidi kujiepusha na najis, kwa sababu zinapelekea kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ahakikishe kabla ya kuingia katika swala mwili wake hauna najis, mwili wake hauna najis, lakini na nguo zake vile vile hazina najis, lakini na sehemu ya kuswalia haina najis. Ikitokezea mathalan mtu ameingiwa na najis lakini akasahau na akaswali katika hali hiyo, sasa kuna hali mbili, ima atakumbuka ndani ya sala au nje ya sala baada ya kushakumaliza. Taban akikumbuka ndani ya sala, bila shaka anatakiwa afanye jitihada aiondoshe najisi ile kama ataweza, kama itawezekana. Mfano kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposwali na kiatu ambacho kina najis. Alifanyaje? Alivivua na kuvirembea, na masahaba nao wakavua na wakarembea viatu vyao. Alipowauliza baada ya sala, akamwambia Rasulullah, sio wewe ndio kigezo chetu, umevua tumevua. Akamwambia hapana, mimi amenijia Jibril, anambia katika moja ya viatu vyako kuna najis, kwa hiyo vua. Kwa hiyo ndio maana nikavua. Na hiyo inatuonesha namna gani masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wako tayari kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo lolote ile, hata kama hawakujua hikma yake, mantiki yake nini, tayari. Sisi ndio tunatakiwa tuwe hivyo, hata kama jambo hatukujua hikma, hatukujua sijui mantiki yake, tunatakiwa tu tulifuate jambo hilo. Kwa hiyo ikiwa umekumbuka ndani ya sala kitu kinavuka na bado unabaki kwamba una stara, kivue. Kwa mfano labda kofia unaweza ukaivua, au pengine una fulana ndani, kanzu tukabaini hivyo, utaivua ile kanzu, utaitupa, utaendelea na sala yako tayari. Lakini ikiwa kwa mfano ukivua, maana yake ndio utakuwa huna stara, itabidi hapo ukafanye maarifa, ukavue, usafishe, uje uanze tena swala yako. La, ikiwa umekumbuka sasa nje ya swala, baada ya kusha kumaliza kuswali, nini ufanye? Kuna ikhtilafu za wanazuoni, wapo waliosema kwamba swala ni sahihi, swala ni sahihi, na wapo waliosema kwamba aurejee swala kwa sababu ulijua lakini ukasahau, kwa hiyo ulizembea hukuondosha hiyo najis, kwa hiyo itabidi uirejee swala yako. Na wapo waliosema kwamba kwa kuwa ulisahau na kuna dalili ya kwamba rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mola wetu usituadhibu sisi ikiwa tumesahau au tumekosea. Na dalili nyingine kwamba rufia an ummati alkhata wan nisyan wa mastukrihu alayhi, umma wangu umeondoshewa makosa na kusahau na yale mambo ambayo wamelazimishwa kuyafanya. Basi hapo sasa huyu swala yake itakuwa ni sahihi, na hiyo ndio inaonekana kwamba iko karibu zaidi na kupatia. Lakini tu vyema mtu akishaona najis asichelewe kuiondosha, ili sije ikatokezea kusahau baadaye ikaja kutia mushkil katika ibada zake. Na kadhalika katika eneo la kuswalia, basi jitahidi kulichunga ili lisije likaingia najis tukaharibikiwa na swala zetu. Eneo likiwa wazi na hukuona dhahiri ya najis, basi asili yake ni kurudi katika nini? Tahara. Al-aslu fil ashyai at-tahara, asili katika vitu ni tahara. Kwa hiyo hakuna haja ya kutia wasiwasi, hajapita mbwa hapa, hajapita nani, madamu hujamuona huyo mbwa, huyo swali. Kama ilivyo maji makuta ya kawaida, Tayari eh? Tayeb. Kwa inshallah tutakuja kuendelea katika darasa ijayo biidhnillah. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Na swali lolote? Fahamika. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka min al-khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. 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 Salam.